Naitwa Ajabu Sharifu, ni mkuu wa divisheni ya operesheni na huduma za kibinadamu, Kamisheni ya kukabiliana na maafa. Tumekuja hapa leo Kizimkazi Mkunguni kwa lengo la kufanya kaguzi. Tumefanya kaguzi katika maeneo mawili. Tumefanya kaguzi katika hoteli na pia tumefanya kaguzi na pia kwa kutoa elimu kwa wavuvi ambao pia wanajishughulisha na kazi za kuhudumia watalii kwenye dolphin. Lengo la kufanya kaguzi, kwanza tunaelekea katika maadhimisho ya siku ya maafa duniani ambayo hufanyika tarehe 13 Oktoba kwa kila mwaka. Kwa hiyo na sisi Zanzibar kama ni sehemu ya dunia tumeamua kuungana na dunia katika kuona namna gani tunaweza kupunguza hizi athari zinazotokana na maafa. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni kujenga uhimili wa masuala ya kukabiliana na maafa kwa kizazi kijacho. Kwa nini tunazungumza kizazi kijacho? Kwanza tukizungumza kizazi kijacho, tunawazungumza vijana hapa, tunazungumza watoto, lakini pia tunazungumza wanawake ambao hawa wako katika riski zaidi, wako katika riski katika masuala haya ya majanga. Kwa mfano kama tukizungumzia vijana, vijana ndo wanajiingiza sana katika kujiajiri katika shughuli za uvuvi, ambao hata tulivyokwenda Kizimkazi hapa tumewakuta vijana wao ndo wanashughulika na mambo ya uvuvi pamoja na mambo ya kutembeza watalii. Lakini pia watoto na wao ni miongoni mwa watu ambao tunaangalia kwa karibu, kwa sababu wako katika hatari zaidi ya kuzama baharini, hasa kwa sababu huku pia kuna watalii na wao wanaenda kuogelea na mambo mengine. Lakini tukizungumzia wanawake, manake tunawazungumza wanawake na uchumi wa buluu huu, wao wanajishajiisha sana katika mambo ya ukulima wa mwani. Kwa hiyo na wao wako katika hatari kubwa ya kupata majanga haya hasa ya kuzama. Kwa hiyo tumekuja hapa leo kwa lengo la kutoa elimu ili kuona namna gani tunaweza kuzipunguza hizi athari. Lakini kwa upande wa hoteli vile vile tumekuja kuangalia hali ilivyo na tumeona kwa upande mmoja tumekuta kwamba wako vizuri, lakini kwa yale mapungufu madogo madogo ambayo tumeyakuta tumeweza kuwapa maelekezo namna gani waweze kurekebisha ili kupunguza athari za maafa hasa kwa hawa wageni ambao tumekuta mapungufu kwenye swimming pool. Hapana udhibiti mzuri. Hata zile sign ambazo wameweka pale manake haziko vizuri. Halafu hapana vifaa vya kujiokolea. Kwa mfano kama kina cha maji haionyeshi swimming pool ina kina gani cha maji. Kwa hiyo ni rahisi kwamba mtu kuja na kuona kwamba maji kidogo pengine ni mengi halafu akaingia na kuzama. Au watoto pia, watoto nao wako katika hatari ya kuzama, kwa sababu sasa hivi majanga mengi ya mahoteli ya kuzama tunasikia kwamba wanazama kwenye swimming pool.
Naitwa Hamad Hamis Jecha, ni afisa mkaguzi wa masuala ya usalama na afya kazini katika idara ya usalama na afya kazini, afisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji. Kiujumla, katika masuala haya ya usalama na afya kazini kuna hatari nyingi ambazo zinawakabili wafanyakazi katika maeneo yao na utendaji wao wa kazi wa kila siku. Kuna masuala ya kiusalama yakiwemo ya electrical hazards, kuna chemical hazards ambazo katika maeneo yetu ni ya ufanyaji wa kazi wa kila siku tunakumbana nayo. Hapa tuna swimming pool, kwa hiyo kuna chemical nyingi ambazo zinatumika pale. Kwa hiyo ukaguzi wetu wa leo umesisitiza kwenye masuala ya training zaidi kwa wafanyakazi ili waweze wajue namna gani wanaweza kukabiliana na hizo hatari zilizopo na vipi wataweza kuziepuka. Namna ya kutumia vifaa kinga ambavyo vitawakinga wao katika kazi zao na watafanya kazi katika mazingira salama. Rai Kikubwa ninachoita ni wito wa kufanya, kwa sababu ni jukumu la mwajiri kuwapa wafanyakazi wake mafunzo ya usalama na afya kazini, yakijumlisha haya ndio yatakayowezesha wao kutambua zile hatari zilizopo na namna gani wataweza kujiokoa. Ukiachilia na masuala ya training, atoe vifaa kinga waweze kuvitumia ili kufanya kazi katika mazingira salama.
Anaitwa Rizwan Muhammad Kombo, ni mvuvi wa Kizimkazi Mkunguni. Tunashukuru kwa kuletwa msaada huu wa life jacket, sababu kuna wavuvi wengi wanakwenda baharini bila life jacket na walikuwa hawajui umuhimu wa life jacket. Kwa tunashukuru kwa kuja kuletwa elimu hii, tutavaa life jacket, tutakuwa na umuhimu wa life jacket kwa sababu vijana wenzetu tunawaona wanapotea ndani ya bahari kwa sababu hawana life jacket. Nashukuru kwa hilo. Ujumbe huu kwa waliokuwa hawapo, mimi naamini kupitia interview hii wataiona hii hali na wataelimika na watavaa life jacket.
Kwa jina naitwa Sadati Haji Ali, ni mkazi wa Kizimkazi. Kiukweli nimefurahi sana kupata elimu hii ya kuhusiana na mambo ya uokozi ya baharini. Kiukweli ni elimu nzuri sana, kwa sababu pia tumeweza kujifunza mambo mengi na pia tunaweza kufikisha ujumbe kwa wenzetu, na hata pia zinapotokea hatari kama hizi, basi tumepata elimu ya kuweza kuwaokoa wenzetu na kuwatoa katika yale majanga ambayo yanatutokea kila siku.
Na nashukuru tumepata some ideas ambazo japo nyingine tulikuwa tushazifanya na tumepata mwongozo mzuri ambao utatuendesha vizuri katika kazi zetu. Katika hoteli yetu tumejitahidi kuweka mambo yote ya usalama kuweka sawa, kuanzia kutokana na maafa ya moto, kutokana na maafa mengine, lakini kubwa ni moto au hata maji, kwa sababu maji hapa tuko karibu na bahari. Kwa hivyo tunao wataalamu wa maji pia, kwa hivyo tuko salama katika hivyo, na maafisa wamekuja. Waogeleaji tunao ambao wanajua kuogelea, hata katika pool tunaye mtu wa kuogelea pale vizuri tu, na maafisa wamekuja wametupa pointi zao za kufanya, which is kama ni mbili tatu, kwa sababu wamejaribu kutukagua, tuko vizuri katika hoteli yetu kuhusu masuala ya usalama. Sasa tunashukuru kutembelewa na wao ili kama kuna changamoto yoyote watusaidie, na wametusaidia kiukweli. Tunashukuru katika hoteli yetu tuna kitengo cha clinic. Kwa hivyo tuna dokta ambaye 24 hours anapatikana katika hoteli yetu. Sasa hilo ni jambo la usalama zaidi, ingawa kwamba hatuna mashine kubwa labda kama mgeni anapata tatizo hili, lakini kwa ile first aid ambayo ya kidaktari kabisa, huduma ya kidaktari anapata. Kwa hivyo kama kuna tatizo lolote tunamwahisha hospitali, na tunashukuru tuna kituo cha afya karibu hapa, na hata tuna hospitali nyingine Makunduchi, tuna hospitali kubwa ya wilaya Kitogani. Kwa hivyo hilo si tatizo, tumejipanga kwa hilo.
Na Mwachumshakali Shea Kizimkazi Mkunguni. Nafikiria elimu imetolewa na watu wamesikia, lakini na elimu ijaitolewe zaidi, kwa sababu kama tulivyoona pale vijana wetu wengi ndio wanaoendesha wageni na wengi na wao wenyewe watoto bahari hawaijui, lakini ndio wanajiingiza tu kwenye ajira. Wana wengine wageni si wenyeji, hata pwani kwao hakuna, lakini wakaja hapa ndo Kizimkazi watu wakarimu, kwa hivyo na wao wanaingiza kwenye ajira. Kwa hiyo naomba ije itolewe darasani hasa hiyo elimu iliyotolewa pale, ili watu wajue bahari, waje watu wa utalii washirikiane nao ili kuokoa haya maji.